Eti mnajisikiaje? Afadhali raha, kwa sababu baraka ya Mungu imeamua kutushukia. Lakini Mungu alivyo mwema, tumeanza ibada na mvua imetulia kidogo, si ndio? Mungu wetu ni mwema, tumshangilie Mwenyezi. Sidhani wananala amewahi kuona mapadri wengi hivi wakiadhimisha misa katika parokia kigango chenu hiki, parokia teule. Nipende kuwatajia wachache, wengine tutawafahamu baadaye. Paroko wenu sawa sawa. Mnamfahamu ama mjui? Baba Luambano, simama juu wa kukuona. Mpaka dakika hii bado yeye ni kijogoo hapa, kwa hiyo ni bado paroko mahali hapa. Pamoja naye naomba nimtaje Padre Paulo ambaye ni mkuu wa mashirika la Vincentians ambao wamekubali kuja kufanya shughuli katika parokia hii teule. Baba, karibu sana. Tumshangilie. Wengine tuwafahamu baadaye pamoja na viongozi wetu. Nawashukuru wale ambao wametusomea Injili, na kwa kuwa wale sio wameogopa mvua au nini, wameamua kuchukua kile Injili fupi fupi kabisa. Kwa kweli Injili inayosomwa leo lengo lake ni kutukumbusha yale mambo makubwa yatakayofanyika juma hili lote kuu. Na mambo yanaanza kuwa moto moto Alhamisi Kuu. Bwana wetu Yesu Kristo alipojua kwamba wakati umefika kwa yeye mateso, kifo na ufufuko, tukio ambalo ndilo litakalomfanya mwanadamu akomboke kiroho, anaamua kufanya karamu. Na katika karamu hiyo ni kama anatoa wosia. Lakini kubwa analowaambia ni kwamba kabla sijaenda kufanya hilo tendo ambalo litaleta wokovu, nataka hilo tendo niliweke ndani ya sakramenti, iwe ni sakramenti, ili muweze kuwa mnaadhimisha tena na tena na tena tendo hilo kubwa. Ndio maana anaweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Ajabu sana kwamba Yesu hawaambii wanafunzi wake, andikeni niliyowafundisha, andikeni mlioona kwangu. Hasemi hilo. Lakini kuhusu kurudia ile sakramenti ya Ekaristi ambayo ndio kiini cha wokovu wetu, anaagiza ifanyike. Pamoja na hiyo sakramenti basi anaweka na wahudumu wake ambao ni makasisi, mapadre. Ndugu zangu, na hiyo ndio sababu kubwa inayotufanya leo tuwe hapa. Baada ya kuona kwamba mmekuwa wengi, Bwana Nala, na kwamba mnahitaji hiyo sakramenti ya Ekaristi Takatifu mara nyingi, ndio maana tukaomba shirika la Vincentians wamlete padre ambaye atakuja kuwahudumia katika hilo. Naomba tuwashukuru sana hawa. Nilisikia kutoka Baba Luambano kwamba mmeanza kuwa kanisani, mnafika hata siku za wiki kwa ajili ya kupata hiyo sakramenti. Naomba tuendelee hivyo, tusirudi nyuma. Na kwa nafasi hii basi niombe kuwaalika wazazi wote ambao wana watoto wanaokaribia kupata sakramenti ya Ekaristi Takatifu, darasa la pili na la tatu. Mtakapotangaziwa mafundisho, naomba muwalete waje wapate mafundisho waweze kupata sakramenti takatifu. Na sio hao tu, kuna wengine watu wazima ambao kwa sababu mlikuwa kigango kwa muda mrefu walibatizwa wakawa Wakristo, lakini hawakuendelea na mafundisho ili waweze kupata Ekaristi Takatifu. Na hao naomba viongozi wa jumuiya, na nimeona jumuiya mmefanya nyingi sana, mwanze sasa kuwafuatilia, kuleta majina yao ili baba paroko wetu atakayekuwa paroko aanze pamoja na viongozi kuwasaidia hao, kuwafuatilia ili waweze kupata sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hilo la kwanza naomba likae vizuri.
Lingine ambalo litapatikana mahali hapa ni wazi maungamo, kwa sababu sisi kama wanadamu tutakuwa tunatenda dhambi hapa na pale. Padre atakuwepo kwa ajili ya kutusaidia kupiga brush roho zetu, kama vile nguo inachafuka na ifua, na sisi kiroho tuwe tunakuja mahali hapa kusafisha roho zetu na padre wetu. Na kwa namna ya pekee wiki hii kuu, naomba wale ambao hamjaungama, tunyoshe mikono juu. Usinyoshe. Muwahi kuja kuungama, sawa? Mimi nimeshaungama, nimeungama wiki mbili zilizopita. Sasa kama mimi naungama na mapadre wanaungama, wewe kwa nini ungami? Yaani wewe unadhani uniambia uko mtakatifu kuliko watu wengine? Hapana bwana, uje ungame, sawa? Kama una dhambi lakini kama hujaungama muda mrefu ni watu una dhambi, si ndio? Tujiandae vizuri ili Yesu anayefufuka afufuke ndani ya mioyo safi. Lingine ambalo tutalipata na ambalo limewekwa na Bwana Yesu Kristo ni swala zima la ndoa. Na nafurahi leo tunapea 14 ambao wameamua kwamba leo tunapokuwa parokia tunataka tubariki ndoa zetu. Hebu tuwapongeze kwanza kwa ujasiri huo. Mnajua wengine na washangaa. Wewe hujabariki ndoa alafu unapiga makofi ya nini? Wewe kama hujabariki ndoa bwana, wewe jione hivyo. Uje uandikishe, upate mafundisho, bariki ndoa yako. Usiishi tu kiwiziwizi kihivyo. Tafadhali. Na nyie marafiki zenu mkawaambie kwamba sisi tumeshakuwa safi, ninyi zamu yenu. Na viongozi wote mnisaidie katika hilo. Asiwe tena kilaza laza huko. Nala isiwe na kilaza. Tumeelewana katika masuala ya ndoa. Na wazazi wale wa korofi korofi ambao daima hawataki watoto wabariki ndoa. Oh, nataka mahari. Wewe mzazi, wewe nitakuja kuweka kambi nyumbani kwako. Unieleze vizuri. Acha watoto wabariki ndoa. Nadhani tumeelewana katika hilo. Na ukiendelea na hiyo maneno yako mbovu mbovu, tutakufungia na hiyo sakramenti. Unakuja kula sakramenti alafu hutaki mtoto apate sakramenti. Tafadhali sana. Hilo likae vizuri. Pamoja na sakramenti nyingine zote naomba zitolewe mahali hapa na tuje tuzipate. Ndio maana ya kuwa kutaka kuwa na parokia pamoja na parokia. Haya, hiyo ni mambo yatokanayo na Alhamisi Kuu. Sawa? Lingine ambalo tunaliona siku ile Alhamisi Kuu ni Bwana Yuda. Yuda Yesu alimpenda sana, akamfanya waziri wa fedha. Lakini Yuda aliposikia Yesu anaongea mambo ya kufa kufa kufa, akaona hapa sipati kitu. Kwa hiyo anaamua kwenda kumsaliti Yuda kwa wazee wale waliokuwa na chuki na Yesu, na kweli wanafanya mpango, na mmesikia jinsi walivyofanya mpango ili wamuue Yesu. Ndugu zangu wapendwa sana, hivi kati yetu kunakuwa na kina Yuda? Ndio, hapana? Siku moja mimi Kapuchini, Sasa pale Dar es Salaam tuna nyumba pale Msimbazi. Nikiwa chumbani, tuko maeneo ya karibu na Kigogo hivi, naona wenyeji hivyo. Siku moja nikasikia watu wananung'unika, alafu baadaye mama akatoka nje. Anaanza kutukana, anatukana bwana yake, bwana amebaki ndani. Wewe mwanamume gani wewe? Wewe mambo yako kitandani. Wewe hufai. Yaani siri zote za mume, mama anatoka nje na anapiga kelele dunia yote isikie. Alikuwa ndani, wameanza ndani, akaona haitoshi, akatoka nje akaanza kupiga kelele. Akina mama, mna shida gani? Kwani lazima hamwezi kuyamaliza polepole jamani, lazima upige kelele sana hivyo? Sasa naomba wanala muwe tofauti, sawa eh? Kukorofishana tutakorofishana, lakini tumalize ndani. Tumalize ndani. Huu ni usaliti. Lakini pia wakina baba na sisi ni wasaliti vile vile eti. Akina mama, wanaume sio wasaliti, wasaliti. Oh. Mengine sitasema, lakini nitaje moja. Mengine mnajua wenyewe. Sasa kuna wababa ambao kwa sababu wanaweza kujua wenyewe wanaamua kuondoka nyumbani, yaani anamwacha mke na watoto wanaishia. Huo ni usaliti. Unaishia sijui na mwingine huko, sijui unaishia kwenda umepata vijisenti unakwenda kula mwenyewe. Sababu gani unasaliti familia yako? Siku ya ndoa, na mtawasikia wanasema nitakuwa na wewe mbavu kwa mbavu, bega kwa bega, mwili mmoja Mpaka kifo, raha, tabu. Sasa tabu zinapokuja wewe mwanamume unakimbia, manake nini? Na wengine mko hapa basi mliokimbia wake zenu. Oh. Mrudi nyumbani. Mrudi nyumbani nyie mliotoroka wake zenu. Kuna wamama hapa wanateseka na familia na watoto, na bwana anakula raha mahali fulani, si sawa. Wanaonisikia, rudi nyumbani. Rudi nyumbani mkalee watoto. Na asitokee mwingine kutelekeza familia yake eti 1 2 3. Tafadhali sana. Yesu kaweka sakramenti hii tuiheshimu. Nyinyi mnaobariki ndoa leo mnanisikia? Mnanisikia? Oho. Nisikie la kutokea humo. Tafadhali sana. Naomba tusiwe wasaliti. Baada ya Yesu kuwa ameweka sakramenti na Yuda kwenda zake kule, Yesu anakwenda bustani ya Getsemane, na pale anakwenda kusali ili apate nguvu ya kupitia yale mateso yatakayofuata. Anakwenda kumwomba Mungu Baba ampe nguvu ya kupambana na msalaba. Sasa wapendwa, nimefurahi na Baba Jinso pale aliponiletea list ya jinsi mlivyogawa jumuiya. Safi, nyingi sana. Lakini nyinyi jumuiya mnakwenda kusali kweli? Nyie kina mama, nielezeni ukweli. Hawa jamaa wanakujaga? Nyie wanaume mna shida gani? Hivi mnataka mbingu hiyo ya kina mama tu au inakuwaje sasa? Naombeni sana tafadhali, parokia hii mpya naomba mwe mfano kwa jimbo la Dodoma. Wanaume twende jumuiya tukasali. Yesu mwenyewe mwana wa Mungu anakwenda kusali, alafu wewe uende kusali, maana yake nini? Maana yake nini? Na wengine katika familia hata sala ya asubuhi na jioni hamsali kama familia. Hamsali najua. Sasa naomba tafadhali sana, tunakuwa parokia tuanze na mwanzo mpya na nguvu mpya. Sawa jamani? Na nalala msiniangushe tafadhali sana. Tuendelee mbele. Baada ya kutoka Getsemane, Yesu anakwenda sasa kuhukumiwa na kina Pilato. Lakini kabla hukumu haijaanza, nakumbuka Petro, rafiki mkubwa wa Yesu, ambaye Yesu alipanda naye mlimani akaenda kujifunua pale. Binti moja anatokea anamwambia, na wewe mbona nilikuonaona kule kwa Yesu? Petro alisemaje? Wewe mama, wewe msichana wewe, uliniona wapi mimi? Mimi ulinifananisha? Si mimi. Petro rafiki mkubwa wa Yesu anamkana Yesu. Lakini tofauti na Yuda, jogoo alipowika roho ilimuuma, akatubu, akatubu, akaomba msamaha. Naomba tujifunze hilo. Naomba tupende kuombana msamaha, hasa ninyi watu wa ndoa. Mtakorofishana korofishana hapa, lakini muwe na, yani, hebu mara moja kwa mwezi huwe mnakaa. Tunaelewana lakini? Au nawapeni homework. Kila mwezi mnaamua mwanzo wa mwisho, mwisho sababu kuna sawa. Mwisho wa mwezi bwana, wewe mchukue mke wako bwana, muende mkakae kijiweni jirani na kwenu, mnywe soda, mwe wine kidogo na nini, alafu muelezane mambo nyumbani. Mama vipi mama? Tumeelewana lakini? Oho, akina mama wasipofanya hivyo kuja shtaki kwa mimi. Tawashughulikia. Lakini sio ninyi, tunasema wengine wote mpaka waheshimiwa wengine hapo. Tafadhali tuwe na tabia hiyo ya kukaa na wake zetu tuongee mambo ya familia. Hey, tafadhali familia nyingine mnaishi hivi hivi tu. Haya, tunajifunza hiyo kwa Petro ambaye alikuwa tayari kuomba msamaha. Hatuwezi kupitia yote, lakini basi mwingine ni Pilato ambaye anajua Yesu hana shida, lakini bado anamhukumu kwa sababu ya kuogopa watu. Anashindwa kutoa haki kwa sababu ya kuogopa watu. Naomba katika maisha yetu tusifanye hivyo. Tafadhali toa haki hata kama utaumia. Na mwisho kabisa, mara baada ya Yesu kuhukumiwa, wale watu ambao walikuwepo ile siku ya leo ya matawi, waliompokea Yesu kwa vigelegele na matawi na kumwambia Hosana mwana wa Daudi, hao hao wamegeuka na kumwambia, walisemaje siku ya Ijumaa Kuu? Sulubishe huyo. Watu wale wale tulivyo vigeugeu sisi wanadamu.
Kwa hiyo naomba tujifunze sana. Kama una rafiki yako ndugu yangu, usiwe kigeugeu. Kama amekuamini, aminika. Sio baadaye unasema li jamaa hili dudu, unaanza kumsema na mbaya sana. Lakini na ninyi mnaokuwa parokia leo, Bwana Nala, mjichunge sana. Kuna mahali fulani kigango kama hiki, parokia teule kama hii, walijitahidi kweli, wakawa wanatimiza yale masharti yote ambayo askofu aliwapa, kuonekana wanafika kanisani kwa wingi, wanapata sakramenti, wanaweza kutoa sadaka ambayo inamtosheleza padri kuwepo, yote wakafanya kwa nguvu, na viongozi wao walipita nyumba kwa nyumba. Askofu akasema mambo si ndio hayo. Alipopata taarifa zao kama nilivyopata za kwenu, akasema wafanye parokia hao, akawafanya parokia. Yaani ile siku ya kuja kushangilia ndio walikuja kwa wingi. Baada ya hapo walianza kupotea kupotea kupotea, sadaka mpaka padri hawezi kuishi tena. Ndio usaliti huo, ndio kusema haleluya haleluya, shangilia parokia mpya, alafu sulubisha huyo. Ndio maana yake. Yes. Kwa hiyo nategemea Nala mtanifanyia hayo. Mtanifanyia hayo? Baba Jinso atakuja kwangu ananiambia kule kumenishinda, fanya kiwango, rudisha kiwango. Na wale jamaa kweli walirudisha kiwango. Lakini siamini kwamba ninyi mtarudisha kiwango eti. Naomba daima iwe ni hosana hosana parokia, si ndio? Basi kwa maana hiyo, kama mmenihakikishia mambo ni mazuri, sasa hivi basi saa 5 na dakika ngapi baba paroko? 20 na ngapi? Au 27 hivi. Kwa mamlaka niliyopewa na mama kanisa, natangaza rasmi kwamba Nala ni parokia. Basi tukio linalofuata sasa ni kumnyang'anya Baba Luambano uparoko na kumkabidhi Baba Jinso uparoko rasmi. Baba Luambano kwanza uje hapa tukushangilie. Mshangilieni Baba Luambano. Napenda nimshukuru sana baba huyu pamoja na halmashauri yake. Naomba kama wapo halmashauri ya parokia ya, nawashukuru sana kwa kazi nzuri waliofanya mahali hapa katika kuwakuza mpaka mapadre wa Vincentian walipokuja wakakuta mmeshakaa mahali pazuri kabisa, na naamini wataendelea kuwa pamoja nanyi. Naomba tuwapige makofi mengi kabisa kwa kazi nzuri waliofanya. Baba Jinso, karibu.